Nafikiri ni nyuma, kama utakuwa unatazama vizuri nyuma kuna watu ambao huenda ndo watu wakafikiria ni FEISAL SALUM Toto ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuja kusikiliza hukumu, kusikiliza majibu yake baada ya kutoa kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans kwa kile ambacho anasema ametosha kuendelea kwa kile ambacho kimetoka. So kama tulivyo, tusubiri tuone gari itakuwa limebeba nani, na unaona ni namna gani ambavyo
Naomba maiki yako niingize sauti. Tunashuhudia hapa gari ambalo limebeba FEISAL SALUM Abdallah Fei Toto ambaye leo anakuja kusikiliza shauri lake hapa TFF kuhusiana na mkataba wake. Pengine tutashuhudia kile ambacho kimemleta hapa, kama kweli shauri hilo linakwenda kupata muafaka siku ya leo au nini ambacho kinakwenda kujiri. Anayesubiriwa kwa sasa ni mchezaji FEISAL SALUM ambaye amekuwa na mgogoro wa kimkataba na klabu yake Young Africans. Je, nini ambacho kitakwenda kujiri siku ya leo? Ni kweli shauri hilo litafikia mwafaka hii leo mara baada ya kutuma barua TFF kuomba mkataba huo uvunjwe au nini ambacho kitakwenda kujiri siku ya leo hapa mara baada ya kuwasilisha barua hiyo kunako makao makuu ya soka hapa Tanzania TFF. Na hili sawa, tunasubiri gari lenyewe ndio hii hapa, tujue kile ambacho kinakwenda kutokea. Ni Feisal kweli au ni kitu gani? Watu wanahisi pengine hii ndio gari ambayo yupo FEISAL SALUM ambaye anasubiriwa hapa makao makuu ya soka TFF kuzungumza kuhusiana na shauri lake dhidi ya waajiri wake Young Africans, ambapo siku ya leo ndipo ambapo itajulikana hatma yake dhidi ya Young Africans. Aliwasilisha barua ya kuvunja mkataba huu mara baada ya mazungumzo ya hapa na pale, mara baada ya kuja kwa baadhi ya wanasheria kadha wa kadha. Mara mwisho tulimshuhudia akija na Fatma Karume, lakini aliwasilisha barua hapa TFF ya kuomba kuvunja mkataba akiwa na Jasmine. Kwa hiyo leo tutashuhudia kile ambacho kinakwenda kujiri hapa na matokeo rasmi tutayapata kuhusiana na sakata hilo la Fei Toto dhidi ya waajiri wake Young Africans. Bado wapo ndani ya gari ambapo tunashuhudia baadhi ya vitu vinaendelea kubadilishana kwa baadhi ya karatasi na mambo mengine ili kujiweka sawa. Wakiingia ndani tu ni swala tu linaanza moja kwa moja au mazungumzo au hiyo ishu ambayo Feisal anataka yeye itendeke hapa. Anachotaka yeye ni kuvunjwa mkataba, ambapo Young Africans wao nao wanadai bado ni mchezaji wao, na maamuzi yalitoka hivi kwamba bado ni mchezaji halali wa Young Africans. Pengine nikusomee barua ambayo FEISAL SALUM aliwasilisha hapa makao makuu ya soka TFF. Na
Faisal ameshakwisha habari zake. Sasa kilichobaki akae amalize muda wake aende anakotaka. Hata leo mimi ikibidi wamruhusu aende, kwa sababu hatuni tatizo, wachukue hata hiyo hela hiyo, kwa sababu wakiweka wakisema sheria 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 ipo, ana haki, ila ikifika miezi 6 wanampa hasara zaidi. Unaona, Faisal hawezi kununuliwa milioni 400, atanunuliwa kwa milioni 100, lakini akikaa sana atabidi alipe karibu milioni 230. Akifika miezi 6 inawezekana akichukua adhabu ya milioni 230. Hiyo ni hasara. Unaona? Na wale Yanga wameshatangaza milioni 400. Kama watu wana hela wakamnunue, si basi.
Kwa hiyo wewe unadhani busara kwa sababu siku zote wanasema sheria haipo kwa ajili ya huruma. Sheria ni kufuata kile ambacho kiko. Si ndivyo? Je, itumike sheria kama sheria inavyotakiwa kwa wengi ama itumike busara kuhakikisha kijana anaenda kucheza na maisha mengine nje ya klabu hiyo aloichagua yeye?
Mimi mpenzi wa Yanga, mimi naamini watumie busara Yanga, wamwachie. Asituangaishe mtu mtoto mdogo tu atuangaishe watu wazima na watu, mtu ameitwa na watu waliotawala nchi hakuwa na adabu. Ameitwa na watu wakubwa hakuwa na adabu. Sasa mtu kama huyu ukiwa naye ni nzuri kukuwa naye. Wamwachie aende zake. Yeye nani? Yanga imezaliwa miaka mingi. Yeye si mtoto mdogo tu, hata miaka 30 hajafika. Kweli amwachie.
Kwa hiyo tu apokee milioni 100 basi maisha mengine yaendelee.
Hana haki kisheria, hana haki kuvunja mkataba, yani hana sheria hata moja. Lakini kutumia busara, mimi naomba viongozi wa Yanga wamwachie ende zake.
Je, baadhi ya wadau wanasema Yanga kikubali kumwachia Feisal aondoke, maana yake anaenda kuishusha brand ya Yanga, kwa sababu lililotokea kwa Morrison linataka kushabihiana na hilo kwa sababu moja. Labda nitoe ufafanuzi kuwa Yanga anachokitaka kuonyesha ni kuwa kwa sasa hivi kwenye swala la sheria amejipanga, na kama atamruhusu Feisal aondoke kwa vile anavyotaka yeye, maanake ni ishara tosha kuwa amekubali mchezaji ni mkubwa kuliko klabu, na Yanga wao wanachotaka ni kulinda ile brandi yao, na ndio maana hawaruhusu kijana haondoke. Katika haya mawili unasimama na lipi?
Mimi ninavyoona kutumia ukatili tu kwamba watu wanakucheka, lakini ukicheka ukiwa na maana fulani kwamba wasitusumbue, kwa sababu anatusumbua. Sasa hivi kila mtu tunakuwa na akili mbili, Feisal na klabu. Kweli ili kusumbuka na haya mawazo mengine haya, usimame na moja, haya mengine kuyapunguza. Kwani watu wanajisifu hapa, tumefika sio finali sio nini nini, lakini wanakwenda wapi? Mtu akilipita darasa 7 na mwakani akalipiti, mwakani akalipiti, wewe unajua mtoto wako ana akili. Unalipiti mwaka huu, mwakani unakwenda form 1. Lakini wewe miaka yote unafika hapo unalipiti, unalipiti, unalipiti. Sasa mwanangu amesoma miaka mingi darasa 7. Hiyo sio akili.
Kuelekea mchezo wa dabi siku ya Jumapili, unadhani ubora wa kikosi chako, wachezaji, na jana umetoka kushinda ushindi wa kishindo, unaionaje mechi ya Jumapili?
Mechi ya Jumapili ni dabi. Dabi ni kitu kigumu sana. Sababu dabi ni kitu kingine. Sisi tumekaa miaka 4 tuko hoi hai mpaka tunakwenda kwenye bakuli. Lakini mtu mwenye njaa, yani tulikuwa na njaa kweli, lakini miaka 4 yote Simba hakuwa kumdindia Yanga. Yanga yuko juu kuliko Simba miaka 4 tu, hayuko Simba abishi. Tena tunaomba, unajua mtu anaomba, unaweza kumpachika hata baba 20 30, sababu kula yake mbovu, mtu kakonda. Lakini sisi tulikuwa tunadinda, Simba tunamdindia. Anawafunga, oh, Mayele yuko peke yake goli. Mayele yuko peke yake goli. Kagere yuko peke yake goli. Kagere yuko peke yake goli. Miaka 4, lakini Yanga hakuwahi kumdindia hata siku moja. Miaka 4.
Kwa hiyo sasa
Kweli hii Yanga sasa hivi imetimia. Tukubaliane hilo kwamba Yanga sasa hivi imetimia. Kuanzia kipa mpaka mpaka shambuliaji, mpaka benchi la ufundi.
mpaka mshambuliaji,
Yaani mtu yote yule Yanga hapangwe.
hapangwe.
Hakuna hata Bryson hapangwe, atacheza. Bryson yule asipopata pata mechi yule hapangwe, atacheza. Yanga sasa hivi. Lakini mpira wa dabi kuna mambo mengi.
Mambo
Mengi sana sana sana.
mengi.
Mimi mpenzi wa Yanga. Lakini naipenda Simba. Simba naipenda nini? Viongozi wake. Nasikia viongozi wa Simba wakisema hivi liweli.